Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na hasa wapenzi pia wa channel hii ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema dua hii italifanya jambo lako lolote gumu kuwa jepesi. Dua hii italifanya jambo lako lolote gumu kuwa jepesi. Ndugu zangu Waislamu, na lazima tuwafundishe haya. Bila kuwafundisha haya basi watu watakuwa wanahangaika na watu wakamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani hii ni ipo kwa ajili yetu sisi waumini. Qur'ani hii ni ponyo kwa ajili yetu sisi waumini. Lakini hatuifaidi Qur'ani kwa sababu tumeaminishwa sana vitu. Waumini wengi wameaminishwa sana vitu wakaacha Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ziko aya ambazo hizi aya ni ukizisoma lila na ukajua maana yake, na wakati unasoma inapita kwenye moyo wako, jambo lako lolote liwe gumu vipi, Allah atalifanya kuwa jepesi, kwa sababu umezisoma kwa yakini na kuaminia, kwa kuaminia kwamba haya ni maneno ya Allah na kweli hivi ndivyo Allah alivyo, kweli hivi ndivyo Allah alivyo. Kwa hiyo hii ni dua ambayo nakuleteni hapa bila kupoteza muda, nakuleteni dua. Dua hii ni aya miongoni mwa aya nitazisoma hapa kwa mpangilio huu. Dua inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kafa billahi waliya, wa kafa billahi nasira, wa kafa billahi hasiba, wa kafa birabbika hadiya wa nasira, wa kafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wa kafa Allahu limu'minina kitala, wa kana Allahu qawiyan aziza, fasayakifikahumullah wa huwa as-sami'u alim. Naleta maana yake ili kusudi tuone kwamba haya maneno yana uzito kweli kweli kweli. Ukisoma kwa yakini kweli jambo lako litakuwa jepesi. Maana wengi wamefundisha tu lakini hawafundishi tafsiri. Sasa nakupa faida ya tafsiri ya maneno haya ili kusudi ukiwa unafanya basi ujue kweli haya nikiyafanya kwa ikhlasi kweli jambo langu litakwisha. Sio kukalili tu, wengi wamekalili tu dua hizi. Dua ukijua maana yake inakuwa na uzito. Haya ni maneno ya Allah, hizi ni aya, hizi zote ni aya. Ya kwanza anasema wakafa billahi waliya, kwamba ametosha Mwenyezi Mungu kuwa mlinzi. Wakafa billahi nasira, ametosha Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kunusuru, yani katika matatizo yoyote. Kwanza ulinzi, kwanza umeenda kwenye matatizo yoyote ulionayo, Allah ndiye atakunusuru. Wakafa billahi nasira, wakafa birabbi, wakafa billahi hasiba, ametosha Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kuhesabu. Yani Allah ndio mwenye idadi, mwenye kujua idadi ya kila kitu. Kila kitu kimehifadhiwa na yeye, hesabu yake anaijua. Sasa wanadamu leo wameweza kuhifadhi vitu lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hata wanadamu wote amewahifadhi na anawajua walio hai na waliokwisha kufa. Kama leo wanadamu wanaweza kutumia kompyuta akajua hesabu ya watu duniani, lakini sasa Allah, grade ya Allah iko juu kabisa, kwa sababu Allah yeye amejua vilivyo hai na vilivyokufa, amejua. Sasa hesabu, katika hesabu Allah amejua hesabu zaidi kuliko sisi viumbe. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh, katika surati al-Qaf Allah amesema anajua vile vyote ambavyo vimemezwa na ardhi, vimefukiwa ndani ya ardhi, anajua hesabu yake. Wa indana kitabun hafidh, anasema na kwetu ndio kuna hesabu, kuna kitabu chenye kuhifadhi kila kitu. Allah anajua ya siri na ya wazi. Leo wanadamu hawezi kujua ya siri. Unaweza kuwa unazungumza na mtu lakini moyoni mwake Moyoni mwako kumbe wewe unataka kumfanyia ubaya, hawezi kujua, lakini Allah anajua asiri na ya wazi. Kwa hiyo hesabu ya yote Allah anajua. Kwa hiyo unasema wakafa billahi hasiba, yani Allah ametosha katika kuhesabu. Allah ndio anajua, ndio mwenye kutoshelezwa na kutosheleza hesabu ya kila kitu. Wakafa billahi hasiba, wakafa birabbika hadiya wa nasira. Ingine hiyo, wakafa birabbika hadiya wa nasira, ametosha Mola wako hadiya wa nasira, kwamba yeye ndio mwenye kuongoza, yeye ndio mwenye kunusuru. Wakafa Allahu limu'minina alkitala, amewatoshelezea waumini katika vita. Allah amewatoshelezea waumini katika vita. Yani vita yoyote waumini wakisimama sawa sawa kwa Allah, Allah anawamalizia tu vita hiyo. Leo tunagombana sisi wenyewe, ndio maana hatuna msaada wowote. Watu wanagombana vitu vya hovyo tu vinawagombanisha watu, vinawafarakanisha watu. Lakini sisi waumini sisi Allah anatutoshelezea katika vita. Wakafa Allahu limu'minina alkitala, Allah amewatoshelezea waumini katika vita. Wakana Allahu azizan, akana Allahu qawiyan aziza. Hiyo nyingine hiyo kwamba ametosha Mwenyezi Mungu kwa ni mwenye nguvu na mshindi, aziza, yeye ndio mwenye mshindi, yeye ndio mshindi wa kila kitu, yuko juu. Sasa nimalizie, fasayakifika humullahu wa huwa sami'un alim, kwamba Mwenyezi Mungu atawatosha. Kwa sababu gani? Yeye ni sami'un alim, ni msikivu na ni mjuzi. Maneno mazito kabisa ukayasema haya yanapita kwenye moyo wako, jambo lako vyovyote litakavyokuwa gumu Allah atafanya jepesi. Yaani ukiambiwa tu kuna jambo fulani limekuzonga, wewe unasoma maneno ya wakafa billahi walia, wakafa billahi nasira, wakafa billahi khabiran basira, wakafa Allah bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allah, hiyo siku ifasiri hiyo naifasiri pia, wakafa Allah bidhunubi ibadi khabiran basira. Mwenyezi Mungu anatosha Mwenyezi Mungu kuwa kujua bidhunubi ibadi, katika madhambi ya mja wake, khabiran basira. Wakafa Allah bidhunubi ibadi khabiran basira, kwamba Mwenyezi Mungu anatosha katika madhambi, kuyajua madhambi, yani katika Mwenyezi Mungu katika madhambi ya mja wake, khabiran basira, anayaona, anayajua, ana habari nayo na anayaona. Hiyo pia. Alafu ndio unamalizia fasayakifika Allah wa huwa sami'un alim. Kwanza Mwenyezi Mungu atawatosha kwa sababu Mungu ni msikivu na ni mjuzi. Allah anasikia, ni msikivu, alafu Allah ni mjuzi wa kila kitu. Ukasema maneno haya, una kesi, una jambo, unakwenda ofisini limeshindikana, una mtihani wa aina yoyote ambao unaona wewe uwezi, mwachie Allah. Sema maneno haya kwa ikhlasi na uamini kwamba ya Rabbi, wewe ndio utanilinda, utaninusuru, utanifanyia wepesi jambo langu kwa utukufu wa maneno yako haya. Soma maneno haya alafu mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba akutoshe kwa kila ambalo ni gumu katika jambo lako, ambalo umeona ni gumu katika jambo lako, akutoshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mpe sifa hizi kwanza, mtaji, taja maneno haya kwa sifa hizo, wallahi lazima utashangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo likikubana, wewe mwanandoa, mambo yameshindikana ndani, hebu soma maneno haya. Unaweza kusoma mara moja tu, Allah akaweka sawa ndoa yako. Kazini kwako kuna shida, soma maneno haya mara moja tu, Allah atafanya. Wengi mmezoezeshwa mpaka usome mara nyingi, ndio mnakuwa wavivu. Haya mambo yanahitaji ikhlasi tu, yani kwa Allah. Wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam hajasoma mambo hajasoma dua kwa wingi, basi wanachuoni sasa wametuwekea sawa, sio vibaya, Allah atawalipa pia, Allah atawalipa. Lakini si kweli kwamba wewe ukisoma kidogo unakuwa uwezi kujibiwa. Ikhlasi tu, yani yakini tu. Yani wewe kama maswahaba alisomea maji tu akanywa, alisomea maji tu akampa mtu akanywa, wewe kwa nini sisi hatuwezi? Inawezekana. Kwa hiyo ni kuyaaminia tu yale maneno, na ikhlasi ni vitu muhimu kabisa. Unafanya kwa ikhlasi na unaaminia kwamba Allah atafanya. Acheni mashaka. Kwa hiyo tuyatumie maneno haya katika jambo lolote ambalo unahisi wewe ni gumu sana, haliwezekani. Soma maneno haya kwa ikhlasi, alafu mwachie Allah, yeye ndio atakutosha katika ulinzi, yeye ndio mwenye kunusuru, yeye ndio anajua madhambi ya waja wake na anayaona, yeye ndio anawatoshelezea waumini katika vita, yeye ndiye atawatosha hawa ambao unahisi wanataka kukufanyia ubaya. Mpe Allah sifa hizi, wallahi jambo lako litakuwa jepesi jepesi kabisa biidhnillahi taala.
Na kuombeni msubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kutusupport, lakini pia kushare katika magrupu, lakini pia unaandika katika comment, andika chochote kile ambacho unaona umefaidika nacho, sio ukatukane. Watu wengi wanaenda kutukana katika comments, sio vizuri, mnafanya dhambi, na dhambi ambayo haishi kwenye media, na watu wataendelea kuwa wanasoma yale. Sasa kila akisoma wewe hata uko kaburini unaongezewa tena katika mzani wako. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana wale ambao tunapeleka matusi kwenye media. Hata utahisi shekhe huyu sio upande wako, shekhe huyu anakwenda tofauti na wewe unavyotaka. Hebu tupunguze maneno, bora ujizuie kuandika. Lakini hii mnachoandika kitabaki. Sasa kikibaki watu kila wakisoma unaongeza katika mzani wako, na tunakwenda kaburini aliyakuwa hatujajitosheleza sana katika amali. Allah tunusuru na tuongoze sana katika jambo hili. Ujumbe huu uingie katika wale watu wanaandika matusi katika media, na hiyo sababu pia kuacha kuandika matusi. Na kuombeni sana sana, nichukue hii dua na tuiweke katika matatizo yetu ambayo tunahisi ni magumu, hayawezi kutatulika. Yupo Allah ambaye ataweza kuyatatua. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.